Kwanza, unapopangiwa mtu yoyote, timu yoyote kwenye mashindano makubwa kama Confederation na Champions League, unajua kabisa hii timu ni timu ya kupambana, kwa sababu haijafika pale kwa bahati mbaya. Wamepambana nyuma na wamecheza vizuri, na juzi walikuwa na mechi hivi ni juzi au ni jana, wakatoka bila bila mchezo wao wa mwisho. Kwa hiyo nimeangalia marudio yale, unaangalia namna ambavyo timu ilivyo, mechi zao za nyuma, cheza sana ma YouTube manini. Kwa hiyo si timu mbaya, si timu ya kucheza na si timu ya kubeza na sio timu ambayo unaweza ukaidharau kwa kuichukulia poa. Ni timu ambayo kama ukiingia na approach kwamba nawaweza, watakuumiza. Na ndio kwa maana Mwinyi Zahera Master akasema kwamba hawa ni wapinzani, tunaenda kupambana nao, sio kwenda kuwafunga, tunaenda kupambana nao. Kwa kwenye mapambano ni kwamba majibu ni matatu: ushinde, utoke sare ama ufungwe. Lakini kwa sababu ya home ground na sisi fans wetu walivyokuwa wakarimu, wa wapole, watu wa kusukuma vitu vikaenda, tukasema kabisa sisi tunakwenda kuchukua pointi tatu muhimu kwa ajili ya mechi hii ya awali. Ile marejeano, ile aggregate ya pointi tatu na aggregate ya magoli mengi itatufanya sisi tuweze kusonga mbele. Lakini hatuichukulii poa, ni timu ngumu, ni timu kubwa, ni timu ambayo investment yake imefanywa kwa ukubwa zaidi, kwa sababu mpira sasa hivi unakwenda kuwa ni bidhaa ambayo inajitegemea, hususan Afrika ndo wameanza ule mwamko wa kulipa vizuri, kufanyaje. Zamani ilikuwa malipo mazuri na usajili mkubwa unafanyika nchi nyingine, lakini sasa hivi hata Afrika tunajitahidi kwenye kufanya, na hata ukiangalia timu pinzani za hapa na pale wanafanya, zipo akina Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, ukienda TP Englebert Mazembe wanafanya investment kubwa. Kwa hiyo unaweza kugundua hata hawa Pyramids ambao sisi tunakwenda kupambana nao na kuminyana nao, pia unakuja kupata picha halisi kwamba wamejipanga na wameinvest, na sisi pia tunakwenda kuitengeneza Yanga imara yenye proper investment kupitia brand ya Azam TV, kupitia brand ya Taifa Gesi, kupitia brand Chapa GSM, kupitia Kit Supplier GSM na kupitia SportPesa. Kwa hiyo huu ni uwanja mpana kabisa wa investment ambao wadhamini wanatakiwa kujua kabisa mpira sasa hivi sio kwa bahati mbaya. Mpira ni maisha, mpira ni mfumo, mpira ni kitu ambacho ni kikubwa, mpira ni bidhaa, na ndio kwa maana unakuta Cristiano Ronaldo leo hii analipwa pesa nyingi, umenielewa, Lionel Messi, Neymar. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba tukiutreat mpira sisi kama biashara yenye kujitegemea, sio amateur, tutakwenda mbele, na ndio hilo tunaloliazimia kulipeleka katika Yanga ya mtazamo mpya, viongozi wapya wenye mantiki ya kupeleka jambo mbele zaidi, na sio kutengeneza tu matokeo kwa ajili ya mechi hizi mbili tatu za hapa na pale, kwa ajili ya kufanya mpira usonge mbele na upige hatua na tutengeneze pros.
Neno lako la mwisho kwa wanamwanza ambao wanakutazama na wanakusikiliza hivi sasa.
Wana Mwanza, tunaombeni support yenu, tunaombeni muda wenu, tunaombeni mjitokeze kwa ajili ya kuishangilia Yanga yenu kuanzia mechi ya Mbao mpaka Pyramids, na hii itapelekea value ya brand kupanda kwa kuonyesha kwamba locally tunathamini, achana na international pia tutathamini zaidi. Kwa hiyo ukishaonyesha unathamini local, hata international pia ukionyesha unaonekana wewe una uzalendo. Lakini msipojitokeza mechi ya Mbao halafu mkajitokeza sana Pyramids, kwetu sisi it's okay financially, it's okay, business wise it's okay, lakini kwa fan base hatutaki hivyo. Mwanachama wa Yanga kwa sababu ni mtiifu na shabiki wa Yanga kwa sababu ni kindakindaki na mwenye kupenda Yanga yake ifanikiwe. Tunaombeni support yenu, ujio wenu, nunueni jezi brand chapa GSM original ambayo haitandikwi chini, haiuzwi kwenye mti na wala haiuzwi mkononi. Nisikize vizuri, inauzwa kwenye maduka pendwa ambayo yameainishwa kupitia brand chapa GSM.